Hii ni shule ya sekondari ya mfano Dodoma ambayo inajengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 17. Kwa kweli shule hii itakapokamilika miundombinu yake itakuwa ya mvuto. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona elimu ni moja kati ya kipaumbele chake, na kama mnavyoona kazi inaendelea. Nawashukuru SUMA JKT ambao ndio wanafanya kazi ya majengo, kwa kweli kazi yao ni nzuri. Ombi langu kwao, na ni kwa mujibu wa mkataba pia, kazi hii imepangwa kukamilika Februari 2022. Naomba sana SUMA JKT, mnafanya kazi nzuri, tuendelee hivi hivi, tuhakikishe kwamba tunakamilisha kwa wakati na ikiwezekana hata irudi nyuma kidogo, kwa sababu wanafunzi wanaanza Januari, ili wanafunzi hawa wanaoanza mtihani wao kesho kutwa tarehe 8, wanafunzi wa darasa la 7, basi wawepo ambao watakuja kusoma katika shule hii mwaka 2022. Kwa hiyo kwa kweli kwenye sekta ya elimu serikali inafanya kazi kubwa sana, sambamba na jengo hili ambalo mmejionea wenyewe jinsi ambavyo ujenzi unaendelea wa kisasa, mazingira ya kuvutia, wanafunzi watakuwa wanakaa, yani vifaa vyote muhimu vipo, maabara zote zinazotakiwa, lakini pia tunaendeleza michezo. Kwa hiyo katika shule hii kutakuwa na viwanja vya michezo. Kwa hiyo itakuwa hakika ni shule ya mfano na tunaishukuru serikali. Lakini sambamba na hii, Watanzania watakumbuka kwamba tulikuwa tuna mradi ambao tumekuwa tunaufanyia kazi kwa muda wa kuimarisha elimu ya sekondari. Nichukue nafasi hii pia kutoa taarifa rasmi kwamba mradi huo nao sasa umekwisha anza, tumekwisha pata fedha kiasi cha shilingi dola za Kimarekani milioni 74 ambazo ni sawa na bilioni takriban 170 za Kitanzania ukifanya kwa kiwango cha kubadilisha shilingi kwa dola. Na fedha hizi tayari tumeshapangia matumizi, na mojawapo ya matumizi tunakwenda kujenga shule za sekondari kwa ajili ya wasichana ambazo ni za bweni. Kwa hiyo kwa kuanzia, kwa sababu huu ni mradi wa miaka 5, kwa kuanzia tutaanza na mikoa 10. Na kila shule ya sekondari kwa ajili ya wasichana ya mfano tutaijenga kwa kiasi cha shilingi bilioni 4. Lakini pia katika halmashauri zote ambazo tunachukua kwenye kata ambazo zilikuwa hazina sekondari, kupitia fedha hizi tunakwenda kujenga shule moja ya sekondari katika halmashauri. Kwa hiyo tutakuwa na shule 184 kwenye halmashauri plus hizo shule 10 ambazo ni za watoto wa kike ambazo zitakuwa ni za bweni. Hizi za kwenye halmashauri zitachukua wanafunzi 400 kila moja, na ujenzi wa shule hizo gharama yake itakuwa milioni 600. Za watoto wa kike zitakuwa ni za bweni, zitachukua wanafunzi 1000 na gharama yake ya ujenzi itakuwa ni shilingi bilioni 4. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika hatua za kukamilisha taratibu za kuhamisha fedha ili ziweze kwenda kwenye halmashauri zetu, na naamini kwamba waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, wote lengo letu ni moja, tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba hii biashara ya kukimbizana kimbizana mwezi wa kwanza wakati wanafunzi ndio wanatakiwa kwenda darasani hatuitaki. Kwa hiyo taratibu za fedha zitakamilika mapema. Kwa hiyo nina uhakika ikifika mwezi wa 10 fedha hizi kwa ajili ya SEQUIP bilioni 170 ambazo sehemu yake itatumika katika kujenga sekondari zitakuwa zimekwenda shuleni.
Hadi sasa hatua tuliofikia ni 60% ya ujenzi, na tunatarajia kwa mujibu wa mkataba kukabidhi mradi huu mwezi Februari 2022, lakini kwa maombi ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu ameomba kwamba irudi walau Januari au Disemba. Na kwa sababu sisi SUMA JKT tunafanya kazi bila kujali weekend, bila kujali sikukuu, tunafanya kazi muda wote. Tupende kumwahidi mheshimiwa kwamba kazi hiyo tutaitekeleza kama alivyoomba na tutaikamilisha kwa wakati.